Na mtazamaji wa Thamara TV, ukizungumzia sapoti kubwa hususan katika upande wa kaswida, mashindano ya Qur'ani, lakini pia Uislamu kwa ujumla, huwezi kumwacha kumzungumzia Bi Aisha Sururu, lakini pia huwezi pia kuiacha kuizungumzia Aisha Sururu Foundation, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kuweza kusaidia mambo mengi ambayo yanahusu dini yetu ya Uislamu, ikiwemo pia kaswida. Ninaye pembeni hapa ambaye pia kahudhuria katika hafla hii ya uzinduzi wa Tuyurul Janna katika tawi la Tanzania. Bi Aisha, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi barakatuh.
Vipi hali yako?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin.
Unajihisi vipi kupata nafasi ya kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi huu wa Tuyurul Janna katika ardhi ya Tanzania?
Nimefurahi sana, nawashukuru vijana wetu ambaye nimefarijika sana kuona vijana kama hawa wadogo, vijana naweza kuwa muungano, tuseme muungano wa Tanzania na Kenya. Nimefurahi na wamezindua tawi lao leo hapa, tunawakaribisha sana na inshallah na sisi tutakwenda Kenya kuungana nao katika mambo yao. Lakini nataka kusemea kitu kimoja, ili watu vijana wa kasida hawataki umoja. Nimefuatilia sana na nimewaita hasa vijana wote wa kasida moja mmoja nyumbani mpaka mfanya mkutano nao. Walifikia labda mimi nina tamaa, labda nataka wao niwaite niwatumie ili mimi nipate pesa. La, mimi nimetaka kuinua vipaji vyao. Kwanza wenzetu wanafanya fiesta, ona fiesta inavyoshikana. Sasa hao ukiwaambia tukutane wote watu wa kasida tuunde kitu kimoja, wanashirikiana, kila mmoja na kikundi chake, lakini wawe na umoja wao, ambaye si kwa kuimba wa kasida wanaimba, yani itikise vile. Lakini hawa hawakubali, wako mbali mbali, hawana maelewano, sijui mimi siwaelewi, najaribu kuwakutanisha nashindwa.
Unahisi nini Bi Aisha sasa ambacho kinafanya mpaka wanashindwa kuwa na umoja, wanakuwa katika hali hiyo?
Basi mimi nahisi hawa huwa kama hawaelewani, labda na mimi nikifanya tukikutana wote labda pesa itakuwa hivi itakuwa hivi, lakini nahisi sijui, lakini nahisi hilo. Lakini hawana habari kama wangeungana, kama una fiesta wanavyopanda juu ya stage wote kwa kitu kimoja, unaona umati ulivyokuwepo, wanakuwa umati wengi na wanasimama, lakini sasa kila mmoja anampiga vita mwenziwe. Mimi sifahamu na kwa nini iwe hivi. Na watoto wetu wanakwenda vizuri, kasida nzuri, lakini wanajibagua bagua. Mimi nashindwa, najitahidi lakini nimeshindwa.
Sasa turudi katika hii Tuyurul Janna ambayo imezinduliwa katika au tawi lao jipya lipo Tanzania sasa. Kwa muonekano mdogo ulivyoifahamu kwa muda mchache huu, unahisi kuna utofauti wowote wa Tuyurul Janna na hivyo vikundi vingine au na wasanii wengine huko?
Hakuna tofauti, wote ni hao watu wa kasaidi. Kasida ni namna moja. Kwanza watoto wana kipaji, wana sauti, nataka kusema kwa ajili ya Qur'ani. Hasa wanakwenda mambo ambayo yanahitajika na yako radhi na Mwenyezi Mungu. Maana hawafanyi vikundi vya hovyo, hawalewi, hawafanyi mambo yao, wote wanakwenda sambamba kwa kasida. Lakini hawa Mungu ajalie labda washikane, wapendane, ili iwe kitu kimoja, tupate tawi zuri na kushirikiana wao na kushirikiana na kasida nyingine iwe mfano, iwe kila mmoja ana grupu lake, kila mmoja nini, lakini sisi tuwe kitu kimoja katika ile kuzindua kasida la grupu la kasida, wote wakae tufanye kitu cha maana, lakini hawakubali. Kila nikwaita, lakini labda naomba labda na Sheikh Abasi hapa tushirikiane kuwaita, tuwaweke sawa, kama wana hitilafu zao waziondoe, basi ili tufanye tuweze kuweka vizuri, watapanda sana kuliko fiesta na kutakuwa na watu wengi. Wote za mashindano Qur'ani tu vipi, na watu watajaa vile vile, lakini sasa wenyewe wanapigana vita, huyu akitaka kwenda kwa huyu, huyu haendi, huyu akienda huyu haendi. Sasa hii sio uzuri, mimi binafsi yangu sipendi.
Watu wanajibagua, wanaona akienda kwa Bi Aisha Sururu huyu mimi siwezi kuenda kwa sababu labda ataona mimi nimeenda labda kumharibia yeye, nikienda mimi yeye hatoshughulikiwa tena.
Hili lina ukweli ndani yake au Bi Aisha, au watu tu wanasema huko nje tu?
Waongo, hamna ukweli. Kwa nini waharibie au kwa nini wajiharibie? Mimi nataka umoja wao, vijana wajikusanye, tuwasaidie na wao wapande. Maisha yalikuwa vijikasida tu hivi, hamna mapato. Wenzetu Fiesta wanavyo namna gani, kina Diamond kina nini, hawa watoto wetu kina Alikiba ndio hao hao watu wa Qur'ani, watoto wa kasida wameibukia huko. Kwa shauri yani Waislamu hatuna umoja. Tungekuwa na umoja tungefanya hili jambo na likainuka likawa kubwa na likashtua watu. Wao wenyewe kama wanafanya, mimi sina tatizo zote na wao, labda kama wako wenyewe sijui. Naomba waniambie kitu gani kinachowakwaza mpaka wasiungane.
Sasa kwa mfano wewe ukija katika sehemu kama hizi za kaswida kama hivi, kitu gani ambacho kinakukosha sana?
Mimi nanifurahisha sana kwa vile kuna vijana wetu hawajapotea kwenye maadili. Wakaenda fiesta huko wakaimba nini wanaita midundiko yao na makasi, mimi siyapendi yale kusema ukweli. Watu wamekaa kwenye mstari vizuri na wanaimba nyimbo kasida za maana za kumsifu Mtume na kuangalia katika akhlaq na katika dini, na wako katika imani nzuri. Wakuta wanacheza uchi kama walivyofanya wanawake wako uchi nini. Lakini hii nimefurahi sana na nafurahi kuona watoto kutoka huko kusimama katika mwelekeo wa kunyooka, katika njia ya kunyoka, ili tu wasipotee kwenda hovyo. Hichi kitu nafurahi, ndio nasikia raha, napenda kuwaunga mkono sana, lakini wenyewe hawa hawabadiliki.
Sasa Bi Aisha, nikikupa nafasi useme waimbaji wawili tu, mmoja wa kike mmoja wa kiume, ambaye hata umsikie usiku usingizini basi utaamka.
Mimi nasema wote wazuri, wote wako sawa na wazuri, lakini Arafa mashallah, na kama amepata husna mtoto, na wengine wapo wanaimba wanatoa sauti nzuri, lakini kushinda katika wanaume na wote wako sawa tu, huwezi kumpa huyu wala huyu, wote wana sauti, wana kipaji. Najua mtoto toka kwenye Qur'ani na akisoma makasida na akihifadhi, basi inshallah anakuwa vizuri.
Ushauri wako sasa kwao, lakini pia kwa watu ambao wanapenda kaswida, ushauri wako ni upi?
Mimi ushauri wangu tufanye bidii kwa kusanya wawe kitu kimoja, tufanye jambo la maana ili nao wainuke na wapate kuamka pia kipesa. Maana hivi hakuna mtu mwenye kipato, wengi walimu wa madrasa na wengi ndo hao hao maimamu manini. Kitu watu wakijikusanya tukawa pamoja na tukashijaisha watu watapata na watakuwa kama kina Diamond na nani, hawajijui tu, wanajiangusha hadhi zao. Na hisi kasida ikishamiri itakuwa zaidi ya kina Diamond. Maana Waislamu tupo na tukisikia wanafanya vitu kama hivyo, watu watakuja na watawafuata na tutaimarisha vizuri zaidi.
Nakushukuru sana kwa muda wako Bi Aisha.
Inshallah, mimi nashukuru, alhamdulillah niko hapa leo. Nimependa sana vijana wetu wa Kenya na nimewakaribisha, niko nao na mimi wameniweka katika grupu lao, na nashukuru nimepokea vijana wetu, tunalea na kuwasaidia. Inshallah tuko pamoja.